Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Uwepo TV. Tujumuike pamoja, kwa maana wanaheri, wanafuraha, pia wamebarikiwa wote wakaao kwenye uwepo wa Mungu. Karibuni sana. Somo la leo ni mwendelezo wa masomo na mafundisho ya ufahamu, ambapo leo ni sehemu ya pili yenye kichwa kinachosema usikubali kupeperushwa na upepo. Usikubali kupeperushwa na upepo. Karibuni tujifunze wote. Amen. Leo kama nilivyowaambia ni mwendelezo wa masomo yetu ya ufahamu. Hii ni sehemu ya pili ambayo inasema usikubali kupeperushwa na upepo. Kupeperushwa ni nini? Kupeperushwa ni kuyumbishwa au kutolewa kwenye msimamo wako au kutolewa katika mstari wako. Haleluya. Na upepo ni maana yake ni nini? Upepo inaweza ikawa jaribu au inaweza kawa ni mwingiliano wa kitu ambacho wewe hukupanga kuwa nacho kinakuja kukutoa katika nafasi yako au katika msimamo wako. Haleluya. Kwa hiyo leo nitakupa kwa kifupi tu somo hili ambalo linasema usikubali kupeperushwa na upepo. Kuna aina ngapi za upepo? Ziko nyingi, lakini leo nakufafanulia chache. Aina ya kwanza ni upepo wa kutengana. Aina ya pili ni upepo wa mahusiano. Aina ya tatu ni upepo wa tamaa. Sasa hizi ni aina za upepo ambazo zinaweza zikakupeperusha wewe. Kuna upepo nyingine nyingi unaweza kuwa unazifahamu. Haleluya. Kumbuka, mtu anayekubali kupeperushwa na upepo siku zote ni mtu ambaye hana msimamo. Tukianza na kisa cha kwanza katika Biblia ambacho kinaonyesha kwamba watu hao walikosa msimamo wakapeperushwa na upepo. Kama nilivyosema, kupeperushwa ni kutolewa katika msimamo wako au kuondolewa katika msingi unachokisimamia. Kisa cha kwanza tunakipata cha Adamu na Eva au Adamu na Hawa. Ukisoma ile Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 24 unasema hivi, nitasoma kwa kuruka. Mwanamke, mstari wa pili, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Mstari wa 3, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Sikiliza, huyu mwanamke ambaye ni Eva anaongea na shetani. Anaonyesha hana msimamo, ndio maana anataka kutafuta usaidizi wa mawazo kutoka kwa mtu mwingine nje ya mume wake ambaye ni shetani. Shetani akamwambiaje? Ambaye kuja kwa mtindo wa nyoka, akamwambia hivi, mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5, anamshauri sasa, anamiumbisha sasa, anataka kumpeperusha na upepo. Anamwambia, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Haleluya. Huo ni mstari wa 5. Nyoka sasa anampeperusha Eva, na Eva akakosa msimamo sasa, akaona kwamba hivi ni kweli tutajua yote haya, basi akala lile tunda. Mstari wa 6 anasema hivi, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Haleluya. Ukisoma katika Mwanzo hii 3 utaelewa kwamba kuna watu wawili ambao ni Adam na Eva walikuwa na msimamo. Msimamo wao walipewa na Mungu kwamba miti ya matunda ya bustani ile wanaweza kula matunda yake, lakini mti wa katikati wasiule. Katika kuchunguza chunguza kwako kunaweza kukufanya ukatoka kwenye msimamo wako. Eva alianza kuchunguza kwa nini Mungu ametaka wasile matunda ya mti wa katikati. Hakutaka ushauri kwa mumewe. Kumbuka Adamu ndo kwanza kuumbwa, kwa hiyo yeye anaufahamu msimamo aliowekewa. Hakutaka kufuata ushauri kutoka kwa mumewe, akaenda kupata ushauri kwa shetani. Na shetani alijua, aliwafuata. Akamwambia, hamtakufa mkila, zaidi mtafunguliwa macho, mtajua mema na mabaya, mtafanana na Mungu. Eva alivyoona wafaa, akaona msimamo wao ulikuwa hauna maana, akalitwaa tunda, akalila na akampa na mumewe. Matokeo yake wakatenda dhambi ambayo Waliambiwa wasiitende. Kula mti wa katikati kwa makatazo, walikatazwa wenyewe wakala, maanake wametenda dhambi, wamekwenda kinyume na Mungu, wamekwenda kinyume na sheria ya Mungu, kwa hiyo wakatenda dhambi. Unajua mwenyewe nini kiliwatokea. Walijiona wako uchi, wakajiona wamekosa mbele za Mungu, dhambi ikawa imeingia duniani kwa mara ya kwanza, na Mungu akawaambia hakika mtakufa. Kumbuka shetani aliwaambiaje? Hamtakufa. Ila Mungu sasa baada ya kuona wamekula ile tunda la mti wa katikati akaambia hakika mtakufa. Kwa hiyo dhambi ikaingia hapo, na wanadamu mpaka leo wana dhambi iliyopitia kwa Adamu na Eva, kutokana na kwamba walipeperushwa, walikubali kupeperushwa na upepo. Waliingia kwenye mashauri ya shetani ambayo yaliwatenganisha wao na Mungu na yaliwafarakanisha wao kwa wao wawili. Adamu alipoulizwa na Mungu, uko wapi? Baada ya Mungu kutembelea bustani, akamuuliza uko wapi? Kumbe alikuwa amejificha. Akamwambia si huyu mwanamke ulioniletea. Adamu akaanza kumlaumu mwanamke, lakini hajui kwamba hata yeye alikubali kupeperushwa na upepo. Angesimama thabiti, angemwambia mke wake hilo tunda tulikatazwa, kama umekula kapiga magoti utubu. Yeye asingekula, lakini na yeye alikula kwa sababu alikubali na yeye rohoni mwake kupeperushwa na upepo. Usikubali kupeperushwa na upepo. Haleluya. Tunakwenda sehemu ya pili ya kisa cha pili ambacho kitatufungua pia tujue nini kinaweza kusababisha upeperushwe na upepo. Kumbuka, kupeperushwa ni kutolewa katika msimamo, na upepo ni hilo jaribu, ni huyo mtu anayekushawishi ufanye kitu kibaya. Haleluya. Kisa cha pili tunakipata kutoka katika hadithi ya Samsoni na Delila. Haleluya. Ukisoma hadithi ya Samsoni na Delila katika Waamuzi 16 mstari wa 4 mpaka 18, nayo nitasoma kwa kuruka kidogo uone kwa nini unatakiwa kuwa na msimamo, kwa nini hutakiwi kupeperushwa na upepo. Haleluya. Ukisoma katika hiyo Waamuzi 16 mstari wa 4 hadi wa 18, tukisoma ule mstari wa 15 unasema hivi: mwanamke akamwambia, yani Delila, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Kumbuka Samsoni alikuwa na nguvu na Wafilisti walikuwa na muwinda. Kwa nini anawasumbua katika vita na wapiga? Basi Delila akafanya majaribio mengi ya kutaka kujua siri ya nguvu zake. Mara tatu Samsoni akamdanganya Delila. Delila akalalamika kwenye mstari wa 15 kwamba umenidhihaki mara tatu na unanisema unanipenda, unanipenda wakati uniambii siri zako. Mstari wa 16 anasema, ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Kumbuka, kuna mtu anaweza akaja kukusumbua kila siku. Wadada, ujumbe wenu. Anakuja mkaka kila siku anakusumbua. Ana gari, ana pesa, maneno yake matamu, anakusumbua. Nataka, nakutaka, nakutaka. Kwa sababu ya maneno yake kuwa mengi anakusumbua kila siku. Wadada wanasemaga, nimemwonea huruma, nimeamua tu nimkubalie. Umeyumbishwa katika msimamo wako, umepeperushwa katika msimamo wako. Anaweza akawa sio mtu sahihi, akawa sio mtu sahihi kwako, akakuletea shida na akakufanya uwe matatizoni kwa sababu ya wewe kukubali kupeperushwa na upepo, yaani kukubali kutolewa katika msimamo wako. Haleluya. Ukisoma katika ile mstari wa 17 ya Waamuzi 16 mstari wa 17 anasema, ndipo Samson sasa, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zinanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kumbuka, maneno mengi ya kila siku ya Delila yalimfanya Samsoni kutoa siri, baada ya kuona kwamba kila siku anataka kujua siri, kila siku anataka kujua siri, akaona kama amechoka, na alivyoambiwa neno la kuchoma moyoni kwamba unasema unanipenda kila siku, lakini hauko pamoja na mimi moyoni mwangu, hutaki kuniambia, unanidhihaki kila siku.
Samsoni ikamuuma, akamtolea siri. Usikubali kutoa siri yako. Usikubali kutoa siri za Mungu, hata kama ni mtumishi wa Mungu. Usikubali kutoka nje ya msimamo wako kwa sababu ya umpendaye au ya umwaminie kama rafiki au ya umwaminie kama ndugu au ya umwaminie kama mkubwa wako wa kazi. Ukatoa siri kwa sababu ya maneno yake kuwa kila siku akisisitiza umwambie siri yako hiyo. Kuna siri zako kwa binafsi. Haleluya. Simama katika msimamo wako. Haleluya. Hicho ni kisa cha Samsoni na Delila ambacho kimetuonyesha namna gani mtu anaweza kupeperushwa na upepo. Haleluya. Aina ya tatu ya upepo ni upepo wa tamaa. Katika Biblia tunakutana na mtu na mke wake ambaye ni Anania na Safira. Hawa wameonyesha namna gani tamaa inaweza ikakufanya upeperushwe na upepo na ukatoka katika msimamo wako. Anania na Safira katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4 unaelezea msimamo wao wa hawa mtu na mke wake. Watu hawa waliamua kwamba watauza kiwanja chao, na wakiuza kiwanja chao watapeleka mauzo ya kiwanja chao kwa Mungu, na waliinuia toka moyoni kwamba tutapeleka mauzo haya kwa Mungu kama sadaka. Lakini baada ya kuuza kiwanja chao wakaona wamepata fedha nyingi, waliingiwa tamaa. Baada ya kupeleka fedha yote kwa Mungu, wakapeleka sehemu ya thamani ya ile shamba, thamani ya ile kiwanja, thamani ya fedha ile, wakaipeleka kwa Mungu. Sikiliza, katika ule mstari wa 3 ile Matendo ya Mitume 5 anasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Haleluya. Petro alijua kwamba Anania alitakiwa alete pale fedha kamili, lakini yeye alificha sehemu ya fedha kwa sababu ya tamaa yake, akayumbishwa msimamo wake. Haleluya. Mstari wa 4 akasema, kilipokuwa kwako, yani kiwanja, hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha uzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hilo moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Mstari wa 5, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Sikiliza, kwa kukubali kupeperushwa na upepo unaweza ukaishia kufa. Unaweza ukaishia kwenye matatizo makubwa, unaweza ukaishia kwenye shida kubwa, unaweza ukaishia kwenye vifungo vikubwa. Anania alikufa baada ya kuona amegundulika kwamba ameficha sehemu ya fedha aliyotakiwa kuileta kwa Mungu. Alileta nusu baada ya kuleta yote. Haleluya. Safira ambaye ni mke wake pia hakujua chochote, naye akafanya hivyo hivyo, naye baada ya kugundulika akafa pia. Haleluya. Usikubali kupeperushwa na upepo. Upepo ni jaribu. Upepo ni maneno au tamaa au aina fulani ya mtu anayekuja kukufanya utoke kwenye msimamo wako. Haleluya. Safira na Anania waliyumbishwa na tamaa yao. Haleluya. Ngoja nikupe somo jingine ambalo linaweza kukueleza vizuri kwa nini usikubali kupeperushwa na upepo. Kumbuka katika ile Luka 4, katika ile Luka 4 mstari wa 8 mpaka katika ile Luka 4 mstari wa 5 mpaka wa 8 unazungumzia habari ya Yesu Kristo alipofunga siku 40. Alitokea shetani katika zile siku 40 akimjaribu Yesu. Sikiliza, shetani anajua tamaa inaweza kukuyumbisha. Kwa hiyo akataka kumfanya Yesu awe na tamaa ili amyumbishe. Sikiliza, shetani alimfuata Yesu akamwambia katika ile Luka 4 mstari wa 5 akasema, akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Mstari wa 7, basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Sikiliza, shetani anamjaribu Yesu kwamba akimpa milki yote aliyomuonyesha na akamsujudia, basi atampa miliki ile yote. Alikuwa anamtamanisha Yesu kwamba akimpa mali yote ile ya ulimwengu na mali zote zilizopo duniani. Lakini Yesu alifanya nini? Yesu, mstari wa 8, Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Haleluya. Tamaa yako unaweza ukaishinda kwa kumshika Mungu. Tamaa yako unaweza ukaishinda kwa sababu uko ndani ya Mungu. Unaweza ukawa na msimamo wa kutokupeperushwa na upepo kwa sababu Mungu anatenda kazi ndani yako. Haleluya. Yesu alifanikiwa kushinda majaribu ya shetani kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, alikuwa na mwongozo wa Mungu, ndio maana akamshinda shetani. Safira alikaa mbali na kujitenga na roho wa Mungu, ndio maana alipoingiwa na tamaa, shetani alipomjaribu kwa fedha, akaingiwa tamaa na akakubali kupeperushwa na upepo. Matokeo yake akafa. Haleluya. Usikubali kupeperushwa na upepo ili kutolewa katika msimamo wako. Haleluya. Watu wengi leo wamekubali kupeperushwa na upepo, wakatoka katika misimamo yao. Walikuwa watumishi wa Mungu, wameenda kuwa waganga wa kienyeji. Walikuwa watumishi wa Mungu, wameenda kuwa makahaba. Walikuwa watumishi wa Mungu, wameenda kuwa watu wa ajabu vilingeni, wamekaa wakifanya mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekubali kupeperushwa na upepo wa tamaa. Wamekubali kupeperushwa na upepo wa maneno mengi ya kukutengeneza ili ukubaliane na misimamo mibaya. Wamekubali kupeperushwa na upepo, wakaacha njia za Mungu, wamefuata njia za shetani. Watu wanatafuta mali kwa kafara, watu wanatafuta mali kwa kujiuza, watu wanatafuta mali kwa kufuga majini. Usikubali kupeperushwa na upepo. Haleluya! Ubarikiwe mwana wa Mungu. Karibu tena katika masomo yajayo. Mungu akubariki na akulinde, akufungue, akuwezeshe, akushindie katika upitiayo. Haleluya.